Baba,
Naam mwanangu.
samahani mzee wangu, kabla tujaondoka kuna jambo nahitaji tuzungumze mara moja.
Sawa, jambo gani hilo mwanangu?
Naomba ukae mzee wangu kidogo tuzungumze.
Sawa. Sawa sawa, upanga.
Panga. Hapa sawa. Baba, mimi nimekuita.
Ndio.
Kuna jambo kidogo naomba nikushirikishe.
Mama. Mama. Mama Nambea.
Abe mwanangu.
Nikwambie mama.
Haya mwanangu, kuna nini tena huko?
Unajua mimi mwanao sishagi cha kuongea.
Na wewe tena ushaanza mambo yako.
Kaa hapa nikwambie.
Maanake ukawi kuwa na maneno mengi.
Mama, si unajua tena jioni ndio yeye anakaribia, natakiwa nipike vyombo vichafu.
Kweli mwanangu, inabidi uoshe, maana vyombo vikiwa vichafu. Inabidi uoshe. Niambie mwanangu.
Sasa mama, nimekuita hapa. Nataka nikukumbushe juu ya ile swala.
Sawa.
Kama unavyoona mwanao, umri kidogo umesogea. Naona muda wa kuwa na mwenzangu umefika mzee wangu.
Nataka kuoa mwanangu?
Naam baba, nataka kuoa.
Jambo jema sana.
Asante.
Jambo jema sana. Na tena nimefurahi sana. Yaani umenifurahisha sana sana. Hili ni jambo la heri. Na kuwa na mwenzako ni jambo la heri.
Sawa sawa.
Familia gani unataka kuoa mwanangu?
Kazi nilokuachia siku ile.
Kazi gani mwanangu tena?
Ushasema mamangu, naenda kuzeeka.
Mambo mengi mwanangu. Si unajua mama yako tena.
Si nikwambia Kambangwa uangalie nyota yake, kama nyota yake na zangu zinaendana.
Sawa, ile kazi ulioniachia. Ile kazi ulioniachia mwanangu, usipate shida.
Familia ni ya yule bibi Nganga pale, mtaa wa pili pale. Bibi Nganga.
Bibi Nganga pale jirani pale.
Yule yule.
Sasa mwanangu, umechunguza vizuri ile familia?
Kuhusu kuijua, mimi namjua yule binti, nimejaribu kumfuatilia. Tabia yake nimeona nzuri. Ndio maana moyo wangu umelizia kuwa na yeye.
Sasa mwanangu, unajua kiundani ile familia?
Ile kazi mimi nimeiangalia. Nimeangalia ile kazi, mko vizuri sana, mnaendana. Mnaendana bila shida. Nyota yake na yako mko sawa. Hakuna shida, iko vizuri sana. Na hata kama ingekuwa haiendani mwanangu, pia ni sawa tu.
Mama umenifurahisha.
Mbona umefurahi? Kilichokufurahisha nini?
Kiundani sijui.
Sasa mwanangu, fanya maamuzi mengine. Fanya maamuzi mengine ya kuangalia mwanamke mwingine, sio ile familia.
Kwani mimi mwenzio nampenda Kambangwa na ndio maana natamani anioe.
Ndio umefurahi hivyo?
Mama, nishampenda mimi.
Mtoto wewe. Haya, shauri yako. Sawa, mimi nilikuwa nimelizia mwanangu. Kambangwa lazima kuoa. Na pia unajua mila zetu mwanangu.
Nazijua mama, ulishanielezea kila kitu kuanzia mababu hadi hizi nguvu nikaja kuzipata hadi nipo na wewe. Najua kila kitu. Na kuhusu Kambangwa, hajui kitu chochote kuhusu mimi, kuhusu nguvu zangu, sijui nini, hajui chochote.
Kwa nini unasema hivyo mzee wangu?
Hajui chochote. Basi sawa.
Kwa kuwa Kambangwa hajui kitu chochote kuhusu nguvu zangu, nitahakikisha namlinda. Hakuna mtu yote atakayesubutu kuingilia penzi langu. Na atakayesubutu kuingilia, unaijua hasira ya mtoto wako.
Na wewe kweli una hasira. Na alafu kwamba mwanangu, kwa kuwa umependana. Unaelewa? Na hiyo nguvu uko nayo. Unamlinda mpenzi wako. Hakikisha mtaoana. Unaelewa? Mtaoana na alafu Itumie vibaya. Nakupa onyo. Hizo hasira zako uziache. Umenielewa? Sio kwa kuwa una nguvu ukajikuta unazitumia ovyo ovyo nguvu zako, hapana. Sisi mila zetu haziruhusu hivyo. Kwa kuwa umempenda mwanangu, mimi naachia huru. Kwa ndo hilo tu mwanangu.
Sawa mama. Lakini niruhusu yoyote atakayesubutu kuingilia penzi langu.
Mwanangu, twende shamba. Twende shambani. Hata nikupe jembe mwanangu.
Mimi nabeba baba, ngoja.
Umebeba?
Nabeba tu. Haina shida.
Twende shambani mwanangu.
Ama zangu ama zake, lakini sitamuua wala sitamzuru vibaya.
Wewe hizo nguvu zako hizo zitumie vizuri. Sio tena kwa sababu umempenda kijana watu tena unakuta wewe tunaonyesha umaarufu wako. Sipendi.
Hapana mama.
Tutagombana.
Afu na yule Mange, si unajua kuna mtoto fulani hivi anaitwa Mange. Anapenda kunifuatilia sana. Afu anajifanya nampenda sana Kambangwa. Nitamfundisha adabu yule, lakini sitamzuru sana.
Hapana, usimzuru mwache. Umesikia? Kwa kuwa wewe mwenyewe kijana akakupenda. Kwa hiyo usimzuru mtu yoyote. Hizo nguvu zako nakwambia zitumie vizuri. Sio kila mtu anaingia penzi lako mzuru.
Sawa mama.
Umesikia?
Sawa, ngoja nimalizie kuosha vyombo. Alafu nikapike kile chakula alichonifundisha bibi leo muenjoy ndani.
Utakipika vizuri wewe.
Nitapika.
Umekikumbuka?
Ndio.
Basi ukipike vizuri.
Sawa. Ngoja nimalizie hapa nikachote maji niingie kupika. Wewe nenda ndani ukapumzike.
Basi sawa mwanangu, yani kuache hapo, endelea kusuza suza vyombo, mimi ngoja niingie ndani mara moja.
Haya mama.
Sawa.
Haya. Siamini kweli kama mama limelikubali hili jambo. Nambea.
Rafiki yangu Kabwangu, mbona kama unaonyesha hauko sawa siku ya leo?
Ni kweli rafiki yangu, sipo sawa.
Kwa nini hauko sawa? Una shida gani ndugu yangu?
Yaani ndugu zangu, mimi kusema kweli leo inaniuma sana. Leo inaniuma sana kumuona kijana mwenzetu anateketea. Yule sisi ni ndugu yetu yule.
Sasa ndugu yangu namzungumzia nani?
Sasa tunamzungumzia nani? Na maana toka tulipotoka story ulikuwa hujaielewa.
Bana nyie shida yenu nyie imezidi. Alafu kitu kimoja. Ngoja sasa niwaambie kitu kimoja, au sio? Ndugu zangu, yale ni mapenzi. Kwani wewe hujawahi kupenda?
Ndugu zanguni, kuna jambo linanitatiza sana leo.
Jambo gani?
Kuhusu shemeji yenu Nambea.
Ndio, amefanyaje sasa? Nambea?
Kama mnavyojua, nampenda sana Nambea.
Ndio, hilo tunalifahamu.
Lakini kuna kipingamizi.
Kipingamizi cha nini tena kwenye ndoa? Ni kweli.
Sawa. Hamna sio kwamba umpendi Nambea. Nambea unampenda na sisi tunafahamu sawa. Je, hilo swali linalokutatiza liko sehemu gani?
Wewe ndugu yangu unateteaje wachawi? Au nawe upo nao chama moja nini? Yaani mimi nawaambia ogopa sana mtu nyuma ya nyumba yao kuna mindimu, kuna mipilipili. Unajua kazi yake ni nini?
Alafu tena ndugu yangu, ukiacha hiyo mipilipili na mindimu na mibuyu wamepanda nyuma ya nyumba yao.
Kipingamizi kipo kwa mzee wangu.
Kipingamizi kwenye ndoa tena?
Ndio. Ujue asubuhi nilijaribu kuweka kikao
Ndio.
na mzee. Na nikajaribu kumwelezea swala la Nambea.
Ndio.
Lakini mzee wangu kagoma kabisa. Na sio kugoma tu. Kaniambia hataki kabisa kulisikia swala la Nambea. Na akaniambia nitafute mwanamke mwingine. Na kama mimi nikishindwa, ni heri yeye akanitafutia mwanamke mwingine. Na sio mimi kumuoa Nambea.
Ina maana mzee wako hajakukataza wewe kuoa, ila hataki muoe Nambea, si ndio?
Ndio rafiki yangu.
Unaona sasa hapo. Unajua nini? Sisi vijana, sawa, yani linapofika swala kama hilo la ndoa, sisi tunapenda kuangalia mabinti vile walivyo. Unaona eh? Wakati Sisi tunamwangalia binti alivyo, wenzetu wazee wanawaangalia chimbuko.
Alafu ile mibuyu ile mwanangu usiku anakupandisha. Nini na wewe bwana?
Niache mimi niseme ukweli. Nitulie nini? Mimi nasema ukweli. Wale watu ni wachawi.